Nimeiona video ambayo wadada wakimdhalilisha mwenzao mtandaoni na kumdhalilisha, chanzo kikidaiwa Mwijaku, yani mwingine katembea na bwana wa mwenzake. Ile video kwanza imenifikirisha sana, lakini nikakaa nikajiuliza, hawa wanawake sasa hivi wana vitu gani? Mara nyingi huwa tunasikia ya kwamba wanawake wakatae wanakwambia ukatili wa kijinsia. Sasa wao mbona wanakataliana wenyewe kwa wenyewe, wanakatiliana wenyewe kwa wenyewe, shida yao ni nini? Kaka, jana nimejiuliza maswali mengi mno kupitia tukio lile, hasa hasa huyo ambaye wanampigania ni mume wa mtu. Huyo ambaye wanampigania ameoa na mke wake, wanakaa Kigamboni. Je, wanafunzi wa chuo mnapigana tena, mnapata ujasiri wa kurekodi video kwamba kwa nini umetembea na mume wangu Mwijaku na mmefanya mara ngapi? Kaka, hivi watoto wana akili timamu kweli? Na ndio maana mimi mara nyingi nasemaga hawa watoto hawa wadogo, hawa watoto wadogo hawa 2000, kuwa nao makini sana unapotembea nao. Hawa watoto si akili zao ziko vipi hawa? Na ndio maana mimi mara nyingi nikiona hawa watu maarufu wakubwa ambao kidogo age zao zimesoma, juzi kati nimetoka kumsema Haji, leo hii nakuja kwa Mwijaku. Mwijaku ametudhalilisha. Mwijaku ametudhalilisha. Unakwenda kuchepuka kwa vitoto vidogo, vitoto vya chuo ambavyo hata bado havijaanza kujitengeneza tengeneza vizuri, bado havijaanza kujitengeneza vizuri.
Havijitambui.
Mwijaku, star mkubwa katika nchi hii, influencer wa makampuni mengi katika nchi hii. Kaka, Mwijaku ametudhalilisha. Mimi kaka, pamoja ya kwamba Mwijaku amenzidi umaarufu na amenzidi kipato pia, siwezi kutembea na vitoto kama vile.
Ah?
Kaka, na haiwezekani. Kaka, nashusha brandi. Mwijaku ameshusha brandi, ameshusha brandi yake Mwijaku. Leo hii tungesikia Mwijaku kuna level zake. Mwijaku kuna level zake. Yaani kuna watu ambao ukisikia anatoka Mwijaku asema ya hapa kweli brother, hata kama kamsaliti mke wake lakini ana haki. Kaka, unamsaliti mke wako kwa ajili ya vitoto vidogo hivi vya chuo, vitoto vya 2002, 2001, 2003. Ndugu yangu, kuna kauli moja ambayo huwa mara nyingi namsikia Baba Levo akisema ya kwamba mtu akishapata ajali akashonwa kichwa, huyu mtu hawezi kuwa sawa. Kidogo na tena naanza kumuelewa Baba Levo. Mtu akipata ajali, akipasuka kichwa, akishonwa, huyu mtu akipona hawezi kuwa sawa. Baba Levo naanza kumuelewa kwa kauli yake. Kaka, mimi wale hata siwezi kutembea nao mimi. Mimi hapa siwezi kutembea nao wale watoto. Watoto wadogo. Mwijaku ametudhalilisha na amejidhalilisha na yeye pia. Lakini kubwa zaidi nataka nimkumbushe Mwijaku. Mara nyingi huwa tunamuona na posti kwenye peji zake za Instagram akiwa na mke wake. Na mara nyingi huwa anajinasibu kweli kweli ya kwamba yeye amefanikiwa kuoa mwanamke mzuri, mwanamke mwenye nidhamu zote, mwanamke ambaye hawezi kumchiti hata iweje. Sasa leo imekuwaje? Uzuri wa mke wake hajauona? Uzuri wa mke wake hajauona Mwijaku? Na yale yote ambayo huwa anamsifia mitandaoni, ina maana ya kwamba alikuwa anataka kujionyesha kwake kwamba yeye ana mapenzi ya dhati kwa mke wake. Kaka, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanaume yoyote ambaye ana mazoea ya kumposti sana mke wake, mwenza wake mitandaoni, anaandika maneno yale sio na kupenda si nini, kaka, huyu mwanaume hana mapenzi ya kweli. Na wewe mdada au wewe mke wa mtu, wewe uko na mwanaume wako anakuposti sana mtandaoni, shtuka, huyu mtu muongo. Hata kwa mwanamke. Wewe kaka, ukiona mwanamke wako anakuposti sana mtandaoni, sijui mume wangu, sijui hivi hivi, kaka stuka. Kaka stuka. Watu wanatumia hizo posti zao kuficha madhaifu yao. Si unaelewa?
Nakuelewa.
Hey, yani wanatumia hizo posti zao kuposti mitandaoni kuficha yale makucha yao, ili mradi kukufunga wewe mwenza wake kwamba usione, usigundue chochote kwamba kuna machafu anayafanya pembeni. Kaka, mimi nawachora tu. Juzi nilikuwa na shehe mmoja, nikamuuliza swali, tulikuwa tunapiga stori za kawaida tu, nikamuuliza swali. Nikamwambia shehe, hivi Ulishawahi kumposti? Mimi nilikuwa namuuliza, ushawahi kumposti mke wako mtandaoni? Akanambia namposti natafuta nini? Kaka, cha kwanza ukimposti mke wako mtandaoni ukimwandika sifa zake, hapo unawakaribisha wengine waende wakamsumbue. Chengine, mke wako unampenda kutoka moyoni, sio mitandaoni. Mitandaoni ni unafiki. Mwijaku anafanya unafiki kwa mke wake, na hii mke wa Mwijaku astuke. Hayo hatumuongelei vibaya, lakini astuke. Mwijaku kuna mengi ya ajabu ambayo yapo. Nakwambia
Sio kwamba hamposti wapenzi wenu au wake zenu kwa sababu sio wazuri.
kaka, mimi na mwanamke mzuri sana, pisi yangu mimi ni kali, lakini huwezi kuiona mtandaoni. Kaka, unamjua mke wa Modeu Mohamed Dewji? Unamjua mke wake?
Hapana.
Ushawahi kumuona kampost?
Hapana.
Unamjua mke wa GSM, Ghalib GSM?
Hapana.
Alishawahi kumpost?
Hapana.
Unamjua mke wa Bakhresa?
Hapana.
Alishawahi kumpost? Kaka, hao watu ni wenye akili.
Hata siku moja.
Hao watu ndio wenye akili. Kumposti mke wako mtandaoni haimaanishi kwamba yeye ndio aone unapendwa. Mimi kaka, mwanamke wangu kuna siku moja aliyekuniuliza kwa nini hauniposti? Nikamwambia hapana. Mkiposti yani ni unafiki tu. Upendo tunaonyeshana mimi na wewe ndani unatosha. Huko kwengine waone nini? Bora mimi na wewe tunaishi vizuri, inatosha. Sikio nikaamka zangu nikajikuta kajiposti. Bwana nilimzingua. Nikamwambia we iwe mwanzo na mwisho. Yaani yeye nimeamka tu ngaona kajiposti kila sehemu. Sijui Instagram, sijui status WhatsApp, sijui yangu mimi, sio yake yeye, ya kwangu mimi. Yaani kachukua simu yangu kaka, valangati lake ilikuwa sio dogo. Valangati lake lilikuwa sio dogo. Mimi sikuposti, unapata wapi idhini ya kujiweka kwenye peji yangu mimi? Kaka, sio kwamba simpendi, lakini kuna kitu ambacho mimi nafanyaje? Nakilinda. Leo mtu akishaona Mr. Ngovi goma lake ndio hili, mtu anaanza kutafuta. Kaka, watu wanataka wajue tu Mr. Ngovi anatoka na nani? Mudi Kibesha anatoka na nani? Mohamed Dewji anatoka na nani? Watu waanze kusumbua. Sasa wengine tunalinda hivyo. Wengine sasa tunajua kabisa wanawake hao ni wadhaifu sana. Unaweza ukamposti akaja mwingine akamtafuta, ikawa shughuli ndo bye bye. Na ndio maana kuna wengine tunalinda na tunataka pia heshima. So mwanamke wako mtu watu wanamjua msombo, ndio maana tuweke watu wenye vision za kuwa matajiri, huwa tuko hivyo. Hatuposti wake zetu. Matajiri wote waposti, nimekutajia Bakhresa mke wake unamjua, Bode Uju unamjua, hapana, GSM unamjua. Watu wenye vision za kuwa mabilionea matajiri, hatuposti wake zetu. Wewe ukiwa maskini kama kina Mwijaku huko, ndio kila siku utaanza kujisifia na kuposti wake zako mtandaoni.
Mwijaku maskini vipi wakati ana gorofa she?
Kaka, nakwambia mtu yoyote ambaye ana ushamba, unajua umaskini sio hivi tu, eh? Umaskini hata ushamba ule ni umaskini pia. Kwa Mwijaku ni maskini wa, na ndio maana mara nyingi anamposti mke wake mtandaoni. Na sisi tunaona tunamchora. Sisi tunamchora. Anambia, sawa kaka. Na ndio maana hapa anakosa hata namna ya kujitetea. Kwa sababu umeshamwaminisha mke wake. Yaani kuna namna ambavyo amemwaminisha mke wake, mume wangu hawezi kunichiti. Sasa kwa hichi ambacho kinatokea, aibu kaka, unarudije nyumbani? Juzi umetoka kumposti mke wako kama unampenda huwezi kumchiti. Leo valangati linatokea mitandaoni huko, unagombaniwa wewe. Tena mwanamke anataja hadi tarehe ambayo mlikutana na hoteli mahali mlipokutana. Kaka, hii si aibu? Mke wako unarudi nyumbani unamwambia nini? Unamwambia nini? Na ndio maana sisi watu wenye akili huwa hatuposti wenza wetu mitandaoni. Na hata siku kama yeye kachukua simu anajiposti yeye mwenyewe kwenye peji yangu, basi mtiti wake utakuwa sio wa kitoto. Nakwambia
Sawa, unasema kwamba changamoto kubwa ya Mwijaku kumposti mke wake kama ni ushamba au maskini wa fikra. Je, lakini hii kinachoendelea sasa hivi ni kwamba ile video kusambaa kuonyesha wazi kwamba amechepuka. Kwa hiyo issue ni ushamba au kosa alilofanya la kuchepuka? Maana ndoa nyingi huwa zinatokea hivyo, kufumaniana pia kupo. Unaliongelea ile swala?
kwanza narudi pale pale. Kwanza watu wao wakina Mwijaku, hata juzi ngoma Manara nilimwambia wanachokosea kwanza kutembea na watoto wadogo. Watoto wadogo hawana siri.
Ingekuwa mtu ambaye kidogo umri wake umeenda, yani watu ambao tayari wana kazi zao, wana maisha yao, usingesikia haya. Mtu mzima unatoka na mtu mzima mshangazi hawezi kufoneta kuchukua na video eti kwa nini kaka, mke wa mtu, unajua kwa sababu mtu ameoa na mke wake. Mke wake akiona hii video inakuwaje? Sasa pale umesikia?
Kwa kweli wamefeli.
So umeona yule dada alifanya ile tukio. Yule aliona anamdhalilisha mwenzake. Umeona? Target ilikuwa ni kumdhalilisha yule mwingine. Lakini sasa yeye yule ambaye amefanya ile tukio, yule mdada alikuwa anamdhalilisha mwenzie, yeye ndo amedhalilika zaidi. Kwa sababu amedhalilika nini? Waziri wa masuala ya wanawake na kijamii, namzungumzia Gwajima.
Mama yetu
Mama yetu huyu, namuheshimu sana huyu mama. Kwanza nampongeza sana sababu ile udhalilisha mimi iliniuma, ilinikera, na wale wadada watafutwe. Waziri amesema kwamba sheria ifuate mkondo wake kwa kile kitu ambacho kimefanyika. Wamemdhalilisha yule mwingine. Sheria ifuate mkondo wake, yani watafutwe. Alafu mbona akasema yule mwingine ambaye amedhalilishwa apewe msaada wa kisaikolojia, lakini pia apewe msaada wa kimatibabu kwa sababu hayuko sawa katika kipindi hichi. Lakini mimi nataka nikwambie, unaona leo udhalilishwa yule hatakuwa na shida, lakini hawa wengine ndio wana matatizo makubwa. Kwa sababu yule wale wengine walivyokuwa hawana akili, wale kuna wengine wawili wamemsindikiza mwenzao kwenda kufanya. Kwanza wale wote wanaingia kwenye shida. Kwa sababu nikwambie hivyo, wale ni wanafunzi wa chuo. Chuo weza kakamua kuwafukuza chuo nye. Sharibiwa future ya masomo.
aliyorekodi naye
Hadi aliyorekodi aliyoshika simu kurekodi. Ndio maana nakwambia kulikuwa na wengine wawili wa ziada. Kwa hiyo ukijumlisha pale ambao Waziri Gwajima wanatakiwa wafanyiwe hizo mambo wako wao watatu. Yule mdada ambaye amedhalilishwa, target kumdhalilisha, yule anatoka kwenye tundu la sindano. Hana makosa yule. Kosa lake liko wapi? Yaani hii ni moja kati ya kitu ambacho mimi kimenishangaza kwamba mchepuko unapata wapi nguvu ya kutaka kumpiga mchepuko mwenzako, na kati hiyo wote mume mnajua ni mume wa mtu. Nguvu hiyo unaitoa wapi? Yaani mimi leo hii nina mke wangu, afu mchepuko wangu wapigane eti wanigombanie mimi, mke wangu yuko nyumbani. Sasa hiyo inakuwa ni akili kweli? Na ndio maana mimi nasema hawa watoto wadogo hawa sio kudeti nao hawa. Hawa watoto wadogo waacheni watoto wenzao. Hawa watoto hawa wa 2000, vitoto vya chuo, maana ndio wa 2000, watoto wa chuo wengi wa sasa hivi watoto wamezaliwa miaka 2000. Hawa watoto akili zao haziko sawa. Shida sio kwamba wana elimu, wanasoma kwenye vyuo vikuu elimu kubwa, hapana. Shida ni kwamba kuwa tu kuzaliwa tu ndani ya miaka hii ya 2000 nao tatizo. Yaani kuna namna fulani ambavyo wanakuwa kama wamewehuka watoto 2000, kuna shida. Mimi nikisema lakini mimi watu watakuja kunielewa tu siku moja. Watakuja kunielewa siku moja. Hawa watoto 2000 changamoto. Sasa Mwijaku kaingia kwenye matatizo makubwa na mke wake kupitia vitoto vya 2000 ambavyo vina aisee, Mwijaku kazailika vibaya sana. Yaani oh, mimi na mke mzuri, oh Diamond malaya, oh si Haji Manara kila siku anaoa anaacha. Sasa leo limemkuta kubwa. Diamond ukipita kwenye page yake ya Instagram sasa hivi, kila baada ya dakika 20 dakika 10 anaposti tangazo. Anaposti tangazo. Kuna mengine hata hela hajalipwa bado. Kapagawa kaka, hata yale ambayo bado hajalipwa. Yaani ukimtumia tangazo leo hii kibeshe, wewe unauza kuku, ukimtumia tangazo lako la kuku Mwijaku analipost. Sasa hivi ukichukua bwana Mwijaku ukimtumia anapost. Soka umpi hata shilingi 5 anaposti mradi kuuaua hizi mada aonekane yuko sawa, lakini hayuko sawa. Ndugu yetu kapagawa, akachanganyikiwa.
Mwijaku au
Kaka Mwijaku kachanganyikiwa. Hii issue ni nzito sana. Nzito sana. Na mimi nimshauri Mwijaku haya mambo aache. Arudi kwa mke wake, aombe msamaha, na wale wanawake wale aachane nao. Arudi kwa mke wake, bwana mke wangu naomba unisamehe, hii nimeteleza.
ampigia na magoti au
Hii nimeteleza, nisamehe. Siwezi kurudia tena. Kwa sababu hii Mwijaku ukiangalia ya pili, kuna kipindi iliwahi kuvuka moja dada mmoja, msanii mmoja hivi.
hiyo mbaya sana, usimkumbushe machungu.
Tusungumze watu. Kwa hiyo Mwijaku matatizo huwa anaingia kwenye mabalaa kama haya. Na yeye nadhani atakuwa amesahau. Lakini Mwijaku aache haya mambo, anamdhalilisha. Yeye sasa hivi ni balozi wa makampuni mengi, lakini pia vijana huwa tunamwangalia sana kwa namna ambavyo anapambana kutafuta pesa. Kwa hiyo aache haya mambo. Aishi na mke wake na familia yake, mambo mengine Yaendelee. Hivi vitoto vya chuo hivi haviache kaka, vinadhalilisha. Mimi kaka siwataki hawa. Watoto wa chuo mimi nakwambia siwataki.
Ni wachuo tu au wa 2000?
Ndio maana nikwambia hivyo. So wa chuo tu. Wengi, asilimia kubwa wanaosoma chuo sasa hivi ni watoto wa 2000. Na kaka sikiza nikwambie, asili nyingine ya chuo. Hata wewe uwe na miaka 40, ukishasoma chuo tu akili yako inakuwa ina change. Inakuwa kama ya mtoto wa 2000. Kwa hiyo kwanza nimwambie tena hivi vitoto vya chuo hivi aachane navyo. Yaani haijalishi umezaliwa mwaka gani. Aachane navyo.